Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante. Kwenye sikukuu ya Pasaka ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa baadhi ya watu hapa nchini Tanzania na duniani kwa ujumla, lakini pia katika baadhi ya maeneo mengine ilikuwa ni kilio, majonzi, kwani kwa mfano kule Sri Lanka zaidi ya watu 200 waliweza kupoteza maisha kwenye mlipuko wa bomu uliotokea kanisani. Lakini pia kwenye mkoa wa Arusha iliweza kutokea ajali mbaya, ambapo kwa fununu ambazo zilikuwepo ni kwamba ilikuwa ni mashindano. Hiyo pia ni kwa mujibu wa mashuhuda mbalimbali walioshuhudia kwamba hawa watu walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya mashindano, na siku hiyo ya Jumapili ambayo ilikuwa ni Pasaka, basi ilikuwa ni mashindano yenyewe ambayo ilikuwa yakifanyika. Ila mashindano hayo ambayo ilikuwa yakifanyika ni kwamba jeshi la polisi, kama ulivyoweza kutufuatilia, walikuwa hawana taarifa zozote juu ya mashindano hayo, kwani mashindano ambayo yamefanyika lakini polisi walikuwa hawajui, kwani kuna taratibu mbalimbali lazima zifanyike, zikiwemo za kukagua magari, elimu mbalimbali zitolewe za barabarani na masuala mengine kadhalika. Sasa siku ya Jumatatu ya tarehe 22 mwezi huu wa 4 mwaka 2019, moja kwa moja tuliweza kufika kwenye hospitali ya Seliani iliyopo Ngaramtoni ndani ya wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, na moja kwa moja kikubwa zaidi tulifika pale kutoka kujua hali za majeruhi walioko pale, maana kulikuwa na tetesi kwamba watu waliofariki dunia, hiyo ni kwa mujibu wa moja ya chombo cha habari cha nchini Kenya, ni watu 8, lakini kwa mujibu wa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Arusha ni watu wawili, mmoja Mtanzania na mmoja Mkenya. Na kwa mujibu wa picha mbalimbali ambazo zilirushwa mitandaoni kama unavyozitazama hapa, zilikuwa zinaonyesha baadhi ya miili ya watu iliyopondwa vibaya, zaidi ya mitatu, zaidi ya minne ilikuwa inaonekana. Kama unavyotazama hii picha hapa, huu ni mwili wa mtu ambao umepondwa na gari, mwingine ni huu hapa, mwingine ni huu hapa. Kwa hiyo yote haya yameweza kuonekana hivyo, lakini bado haijajulikana wazi, labda kuna kitu kinafichwa au la. Ila moja kwa moja tulivyofika pale tuliweza kupata nafasi ya kuona wagonjwa ambao walikuwa wako hoi kweli kweli, waliweza kunusurika na kifo kwenye ajali hiyo iliyotokea siku ya Pasaka. Moja kwa moja mganga mkuu wa hospitali ya Seliani aliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuelezea kinaga ubaga, akithibitisha juu ya vifo ambavyo vimeweza kutokea, naye pia akikazia pale pale ni vifo vya watu wawili tu na wengine wamechukuliwa wakahamishwa hospitali nyingine kwa ajili ya matibabu zaidi. Yote hayo tuyaweke pembeni. Kwanza kabisa tuweze kumtazama hapa, huyu si mwingine ni mganga mkuu wa hospitali ya Seliani iliyopo Ngaramtoni mkoani Arusha.
Hospitali yetu ya Seliani Lutheran Hospital tulipokea majeruhi wanne ambao walipata ajali maeneo ya Donyo Sambo jana majira ya mchana, na majeruhi wanne, mmoja aliumia, wawili wameumia vichwa na mmoja ameumia uti wa mgongo. Wanaendelea matibabu katika hospitali yetu ya Seliani, na majeruhi wanne wako ICU, mmoja tumeshamrefer kwa ajili ya kwenda kumuona daktari bingwa mfumo wa fahamu, na pia tumepokea maiti mbili ambazo ziko zimehifadhiwa mochwari ya hospitali ya Seliani. Lakini hali za wagonjwa sio mbaya, isipokuwa huyo mmoja ambaye ameumia kichwa anaendelea matibabu, tunataka kumfanyia vipimo zaidi vya CT scan tuweze kubaini tatizo lake.
Na mara baada ya hapo kwenye zoezi hilo pia mkuu wa wilaya ya Arumeru Mheshimiwa Jerry Muro alikuwepo pale na aliweza kuzungumza na waandishi wa habari, na kikubwa zaidi alichoweza kusisitiza ni kukanusha juu ya kwamba watu waliofariki ni watu wawili tu, mmoja Mkenya na mmoja Mtanzania, bali sio watu 8 kama ambavyo imekuwa ikisambaa na kuonekana kwamba jeshi la polisi au serikali kwa mkoa wa Arusha basi inaficha jambo hilo. Kunani?
Naomba nitumie fursa hii pia kukanusha habari zinazoenezwa kwenye mitandao ya kijamii, vikiwemo pia vyombo vya nchi jirani kwamba wamefariki watu 8 na watu 8 hawa ni raia wa nchi jirani. Habari hizo si za kweli. Sisi tumefika, tumejiridhisha, miili tuliyoipokea ni miili miwili tu, na uzuri tayari baadhi ya ndugu zao kutoka nchi jirani wamekuja, wako hapo wanaendelea kuwahudumia, na wale wa kwetu Tanzania ndugu zao pia wapo wanaendelea kuwahudumia. Kwa ni waombe wa Tanzania, tatizo linapotokea tusubiri taarifa kutoka mamlaka husika, tusianze tu kukurupuka na kuandika taarifa ambazo zinazua taharuki. Tunawaomba, kusanyiko lolote linalolenga shughuli zilizoko pembezoni mwa barabara, lazima kusanyiko hilo serikali tupewe taarifa na sisi tuwasaidie kufanya maandalizi ya kiusalama. Tuwaombe msitumie utamaduni wa kawaida tu, lakini kwa sasa itoshe kusema afya za majeruhi zinaendelea vizuri na serikali tunafanya kila linalowezekana ili kuwasaidia wapate afueni na warudi katika hali zao.
Hivi ni vifo vya watu ambavyo vimetokea katika mkoa huu wa Arusha kwenye mashindano ya magari, ambapo ajali hiyo ilitokea eneo la Oldonyo Sambu, barabara hii ya kuelekea Namanga. Basi kwa sisi hapa tutazidi kufuatilia zaidi na zaidi kwa ajili ya kuweza kukujuza. Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.